Karibu tena wapenzi kwenye vlog nyingine na mi Bariki. Leo vlog yetu tunaanza na kuzaa mtoto wetu wa kwanza. Karibuni. Yeah, so sasa hivi ni saa 8 kasoro za usiku tarehe 12. Nilikuwa nipo nyumbani nikasikia kama maji yanamwagika mengi, kama mkojo hivi unakojoa mengi. Hapo ndo kama vile naanza kusikia uchungu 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 kidogo kidogo, sio uchungu kama vile upo kwenye siku zako, yale maumivu ya siku zako, lakini nilikuwa nasikia muda wote karibia wiki nzima. Kwa hiyo tangia leo sijui kama saa 10 nilikuwa nasikia, lakini sikutia maanani, nadhani tu ni kawaida. Ya, kwa hiyo hayo maji yalivyotoka ndo nikapigia hapa hospitali simu. Huwezi kuja hapa bila kupigia simu, ndo akaniambia nije. So ndo tuko hapa na wamenipima, bado sijafunguka kitu chochote huko chini. Kwa hiyo umetuambia tulale tuone, lakini maumivu nayasikia yanakuja. Sijui sasa kama ni nani, lakini sio sana. Yanakuja kila baada ya kama dakika 10 nasikia ni zaidi, yani kama vile ni siku kwenye siku zako, lakini zaidi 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 zaidi. Yeah. Haya, baba mtoto, unajisikiaje?
Mhm. Oh. Semaje?
Bado unasemaje? Umesubiri mtoto miezi 9 yote, sasa hivi hujui cha kusema.
Si ndio hapo yani imeshikwa na nini?
Umechukua na butua
Imekuwa imeshikwa nini?
bumbuazm.
Exactly. It's gonna be amazing though. Yeah. Tumesubiri sana so finally.
Sema kwamba tulikuwa hatujamsubiri aje leo, ila tarehe yake ilikuwa kama vile wiki moja kabla. Lakini sio kwamba atakuja leo, labda atachelewa kidogo, labda kesho au kesho kutwa.
Ama najua, so tunasubiri ule muda akijisikia mwenyewe hata kutoka, we ready.
Okay.
So wapenzi, leo nataka nimalizie kuhadisia jinsi gani ilivyokuwa mimi kujifungua mtoto wangu. Na yupo hapa nyuma yangu amelala, so I hope hataamka kabla sijamaliza kurekodi video, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nataka kurekodi video mara analia, mara sijalala vizuri, yani tuko hivi mimi na yeye, ratiba zetu hazieleweki. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Wapenzi, iliyofika saa 8 za usiku hapo na nusu ndio nikaanza kusikia uchungu. Uchungu hauhadisiwi, hauambiliki, we mwenyewe ndio jinsi unavyousikia ndio wewe. Yani nadhani afu kila mtu ana uchungu wake, sijui. Yeah, kwa hiyo basi hapo kwa unakuja, yani nasikia uchungu naachia kama dakika moja hivi. Sasa ni kama dakika moja ilikuwa inafika, unarudi tena. Yani unakuwa umeshataka kulala, maana yake nilikuwa nimechoka. Yani nilikuwa na usingizi. Yani unakuwa unataka kufunga macho hivi kidogo, unasikia kitu kingine kimekuja kimekushika. Sasa mimi nikaanza kuzunguka mle chumbani, na nadhani ilinisaidia sana kwa sababu nilivyokuwa nalala ilikuwa inisaidia. Yani nilikuwa nasikia kama vile viungo vya mwili vinavunjika, mgongo unavunjika, siwezi kujigeuza. Kwa hiyo tukaendelea kukaa huko chumbani, na walikuwa wanakuja wananiangalia manesi, wananiangalia kama saa 9 za usiku hivi, bado tu saa 10 bado tu, yani macho yako bu ya. Kwa hiyo ilipofika kama saa 11 za asubuhi nikajisikia kama hali ya kutapika, nikatapika. Yani ilikuwa ni hivi. Na samani sasa hivi kweli Mungu amewapa wanawake kipawa cha kusahau vitu. Kuna vitu nitakuwa nimeshavisahau nadhani ambavyo nilikuwa napitia huo usiku. Ya, ilivyofika hapo hiyo saa 11 nilivyoambia kama nimetapika, wakaniangalia kwamba nimefunguka sentimita ngapi, wakakuta nimefunguka sentimita 4. Nikamwambia hapo hapo kwa sentimita 4 naomba mnipe epidural. Epidural ni ile dawa ambayo unapewa, unachoma hapa mgongoni na sindano, inasaidia kupunguza uchungu. Yaani unakuwa unausikia kwa mbali au usikii kabisa. Ya, nikasema naiomba, na walikuwa wameshaniambia kuanzia mwanzoni kwamba hawawezi wakakupa hiyo dawa kama hujafunguka sentimita 4. Kwa hiyo kuanzia sentimita 4 na labda na kuendelea nadhani ndio unaweza ukapewa. Na wapenzi, naambieni kama wewe uko mama, una mimba sasa hivi, unakaribia kujifungua, usitake kujifanya una nguvu za experience uchungu. Kama unataka kuchukua epidural, Hiyo epidural, sio ni epidural, chukua. Sawa. Chukua, kubali, ulizia mapema, kwa sababu mimi nilikuwa nimefunguka sentimita 4 saa 11 hadi saa 3 za asubuhi bado sijachukua hiyo epidural, nilikuwa sijafunguka kitu. Nasikia. Kwa hiyo usijifanye kwamba una nguvu kubeba mimba hadi miezi 9, kusikia huo uchungu kwa experience inatosha. Wakikwambia hii dawa inakusaidia kupunguza uchungu, chukua. Sawa. Na basi hapo walipokuta nimefunguka sentimita 4, tukaambia nipeni hiyo dawa tuone kama itanisaidia, kwa sababu nilikuwa nimechoka. Yeah. Kwa hiyo tukahamia chumba kingine. Kwanza wakaanza kwa kunipa gas, unakuwa unavuta ile hewa yake, inakusaidia kidogo kusahau, kidogo unasahau uchungu. Yaani kuna jinsi inavyokufanya unasahau sahau, lakini sio sana. Yeah, kwa hiyo nikaendelea kuvuta hiyo kwanza, kwa sababu tulikuwa tunasubiria daktari wa kunipa hiyo dawa ya kupunguza uchungu. Kwa hiyo ilikuwa kama saa 2 nadhani, saa 2:30 hapo alianza kuja. Lakini kabla ya hapo tulivyohamia chumba kingine, huyo midwife wangu akaniambia niwe nalala upande mmoja wa kushoto, kwa sababu alikuwa haoni vizuri mapigo ya moyo wa mtoto. Ya kwa hiyo nilikuwa nalala kitandani upande wa kushoto, sikuweza tena kuanza kutembea tembea mle chumbani. Ya kwa hiyo nikakaa hivyo, nalala hivyo, najigeuza hivyo ili mapigo ya mtoto yaonekane vizuri pale kwenye screen yake. Kwa hiyo baadaye daktari akaja kwa kunichoma hiyo sindano ya kupunguza uchungu, na yenyewe inachukua process. Kwa hiyo akamaliza hapo kama saa 3 na kitu, na hapo ndo nilipojisikia nimepumua, yani kama vile nilitua mzigo fulani wa kuni chini. Na ule usingizi wangu nikaona labda hapa nitakuja kulala kidogo. Yani nilijisikia afadhali, nilijisikia vizuri baada ya hiyo dawa kupewa na ikafanya kazi. Na mimi ni mtu ambaye ninaogopa sindano nini, lakini hadi kipindi cha mwisho cha mimba nilikuwa siogopi sindano, kwa sababu hiyo sindano ambayo unawekewa huko ndani huko mgongoni kwamba kupunguza uchungu ni ndefu hivi kweli. Kuna jinsi wanavyofanya, usikii sana, yani huo uchungu uchungu. Yeah. Kwa hiyo I hope nawasimulia vizuri Kwa sababu nachanganya changanya mambo. Kama nilivyosema, vingine nimeshavisahau. Sijui kwa nini mtu unasahau. Wanawake, naomba mniandikie hapo chini kwenye comment, kwa nini mtu anasahau vitu alivyopitia akiwa anajifungua. Ni kama vile Mungu ameweka kitu kichwani mwetu kama tuvisahau. Nilikuwa siamini hiki walikuwa wanasema kwamba wanasahau. Yeah. Kwa hiyo tukaendelea basi, nilipopewa hiyo nikajisikia vizuri, nikapewa breakfast, nikala, nikawa naongea kwenye simu na mama yangu na mamangu mkubwa, wananitania sijui nini, uchungu umeusikia jinsi ulivyo nini. Yeah. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, ikapita kama saa moja, nikaanza tena kama vile kuusikia, nikawaambia, wakaniongezea dawa nyingine. Sasa waliponiongezea dawa nyingine, bado nikawa nasikia kama vile hapa chini ya kiuno kunauma sana. Na hapo huyo midwife wangu anaangalia bado mapigo ya moyo wa mtoto yakoje. Na nimewaambia hivyo mapema kwamba yalikuwa haionekani tangia mwanzoni, mtu anaweza kadhani kwamba hiyo sindano ya kupunguza uchungu ndio iliyosababisha. Hapana, ilikuwa hivyo tangia sijachukua hiyo sindano. Ya, kwa hiyo tukaendelea hapo, nikakaa kama nusu saa hivi, nikasema ngoja nikajaribu kukojoa, kwa sababu ukipewa hiyo sindano ya uchungu inafanya kwamba mtu usisikie ile hisia ya kwenda kukojoa, ya kwenda chooni. Nadhani ilikuwa kama saa 5 au saa 5 na dakika 20 ndio nakumbuka, kwa sababu nilikuwa naangalia muda, kama nikiendelea kusikia huo uchungu niwaambie waniongezee dawa nyingine. Ya, nikawa chooni, huyo midwife wangu akaingia. Alivyoingia akawa wanaangalia kwenye skrini mapigo ya moyo wa mtoto, haoni vizuri, wakaniambia toka chooni, rudi, njoo kitandani. Hapo hapo wakaingia watu wengi, yani ilikuwa kama vile ilikuwa ni mchana, sasa imekuwa usiku, kwa sababu kila kitu sisi tulikuwa tunadhani kinaenda vizuri, mimi na mume wangu. Kwa hiyo wakaingia watu wote pale, si madaktari, mara huyu ananiwekea dawa na nili kwenye mkono, nikasikia sio kama vile uchungu tumeisha, yani ilikuwa viko hivi juu na chini. Hapo hapo haikupita muda hata dakika, wakaanza kutuambia lazima tukupeleke kufanyia operation kwa sababu mapigo ya moyo wa mtoto yanashuka na hayaonekani vizuri. Hapo unaambiwa hivyo, mko mnakimbia. Kusema ukweli, sikujua wale watu wote wametoka wapi kwenye ile hospitali, kwa sababu yani huoni watu, yani unawaona kama ni madaktari, manesi wapo hapo pale, lakini nilikuwa sijawahi kuexperience hicho kitu, ni kama vile kwenye movie. Kwa hiyo huko wanaelezea mume wangu kwamba imekuwa hivi na hivi na hivi, lazima afanyie operation. Huku na daktari mwingine ananielezea, wananikimbiza huku kwenye kufanyia operation. Haya, mimi sasa hapo akili yangu yani nilikuwa naogopa. Huku naangalia na huyo mume wangu yuko kama vile confused, na yeye haelewi nini kinaendelea. Yaani kama vile amesimama hivi. Namwambia unakuja. Yeah. Yaani sasa hivi nacheka, lakini ilikuwa kweli inaogopesha. Nikaingizwa kwenye kile chumba cha kufanyia operation, kuna watu wengi mle. Mimi akili yangu ilivyo mbovu au kuogopa, nikauliza mkinikata nitakuwa sisikii jamani. He. Na huyo daktari akaniuliza, Bariki, ushafanywa operation ya kulazwa kabisa kabisa? Nikamwambia hapana, sijawahi. Nikawekea ile dawa ya kupumua, na hapo ndo kitu nakumbuka tu, niliwekea dawa ya kupumua nikazima. Na nakuja kuamka ilikuwa kama saa 9 kasoro nadhani. Sasa nilipoamka huku kwa mbali nasikia huyo daktari ananiambia tumekufanyia operation. Na by the way wapenzi, nasema hivyo kuamka kwa sababu sikufanyiwa ile nusu. Yaani sikulazwa nusu, nilazwa mzima mzima kwa sababu ilikuwa ni operation ya haraka ya emergency. Kwa hiyo hawawezi kuanza kuandaa ile kufanyiwa kama C section ya kawaida, hapana. Lazima wakulaze mzima mzima, yani uwe umelala kabisa kabisa. Yeah. Kwa hiyo akawa ananiambia tumekufanyia hivi operation. Kwanza huyo daktari akaniambia mtoto wako hayupo hapa. Nikajiuliza mtoto wangu yuko wapi? Nikaogopa kuuliza. Unajua mtu kama mama, afu mtu umetoka kufanyia operation hujui ile na lile, umeamka ulikuwa na mtoto tumboni, mtoto haumuoni. Nikawa nasikilizia, nikasema huyu mtu asije akaniambia mambo mengine. Akasema mtoto wako alivyotolewa tumboni alikuwa nadhani alikuwa amekunywa maji mengi, wakaanza kumfanyia huduma ya kwanza, ipo wodi ya watoto. Nikasema yeye, asante Mungu. Yeah, kwa hiyo nikakaa hapo wananiangalia kama lisali moja hivi, na wakaniuliza unajisikiaje? Nikamwambia najisikia tu hivyo vizuri, confused. Nilikuwa natetemeka, yani nilikuwa natetemeka kama vile mtu mwenye homa fulani hivyo, wananiongezea mashuka, mablanketi. Baadaye wakanipeleka wodini mtoto wangu alipokuwa na baba yake. Nikaenda nikawaona na wakaniambia kila kitu ilivyokuwa, na tena wakaniambia alikuwa amezaliwa na yellow, kuna ugonjwa wa yellow, anakuwa mtoto kwa yellow, macho yanakuwa ni ya yellow. Huyu wa kwangu sio kwamba alikuwa yellow mwilini, lakini macho yake yalikuwa yanaonekana yupo yellow, lakini wakatuambia kwamba sio kitu cha kuogopesha vile. Kwa hiyo akakaa hapo kwenye wodi ya watoto na mume wangu, mimi wakanipeleka kwenye sehemu nyingine ya wamama ukishamaliza kujifungua, kupumzika, kukaa huko. Kwa hiyo nikakaa kule na hapo bado nilikuwa nasikia usingizi, lakini nilikuwa siwezi kulala. Yeah. Kwa hiyo kama jioni hivi mume wangu akamleta na mtoto huko sehemu nilipokuwa mimi, na bado wakaendelea kumweka mtoto kwenye mwanga, ni kama vile jua, ili kwamba imsaidie kutoa ile yellow. Yeah, kwa hiyo tukaendelea kukaa hapo, tulikaa hospitali siku tatu. Ilikuwa Jumapili, tukaenda nyumbani Jumatano, na mtoto akaendelea kumpima kila siku hiyo yellow, wakute inapungua, na hivyo ilipungua hiyo yellow yake ikaisha. Na tulivyokuwa hapo hospitali nilikuwa nina mume wangu hapo, kwa hiyo alikuwa ananisaidia, tulikuwa tunasaidiana wote, mtoto kumbadilisha, hata mimi, kwa sababu hiyo siku ya kwanza nilikuwa siwezi kutoka kitandani. Kama mtu ambaye amejifungua na operation anaelewa kwamba mtu unakuwa una hali mbaya. Yeah. Na kingine ambacho napenda kuambia wapenzi, kama wewe una mimba, unatarajia kuwa na mimba, soma vitu vyote ambavyo vinahusiana na kujifungua, kama ni kwa njia ya kawaida au kwa njia ya operation. Mimi nilikuwa akili yangu kuanzia mwanzoni nilikuwa siwazi operation. Yaani of course mtu inakuja kama ya kwangu niliyopata emergency, lakini kwenye plan yetu ilikuwa haipo. Kwa sababu nilikuwa nipo vizuri, nimeenda pale hospitali, maji yangu yamevunjika yenyewe. Yaani ilikuwa kila kitu kipo kwenye mstari. Baadaye kila kitu kikabadilika. Kwa hiyo jitayarishe kwa chochote kile unapokuwa na mimba kwamba naweza nikafanyia operation.
Au naweza nikazaa kwa njia ya kawaida, lakini pia na yenyewe nikapata heka heka nyingi, kwa sababu kuna wengine sijui wanawekea kitu gani kuvuta kama mtoto akizaa njia ya kawaida, yani ni mambo mengi. Kwa hiyo tuna smartphone, jaribu kusoma mambo mengi ambayo yanahusiana na uzazi unapokuwa unatarajia mtoto. Kama kuna kitu nimekisahau kuhadisia, nitakuja tena kuwaambia, na I hope utapenda hii video, utalike hii video, na pia naomba uniambie unataka video gani nyingine kwa wakati mwingine na kwa siku nyingine. Wapenzi, tutakuja kuonana kwa wakati mwingine. Bye.